Bondia Dulla Mbabe ameendelea kujiandaa vyema na pambano lake la Novemba 25 litakofanyika huko mkoani Morogoro. Pambano hilo litahusisha mabondia kadha kadha kutoka nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kumbuka katika pambano hilo pia bondia Twa Kasimu Ruba au Twaha Kiduku pia atapambana katika pambano hilo, huku pia bondia mwingine Karim H Saidi au Karim Mandonga pia atapambana katika pambano hilo. Bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe yeye atapanda ulingoni siku hiyo kupambana na bondia Mbiya Kanku, bondia kutoka nchini DRC Congo, katika pambano lisilo la ubingwa raundi 8. Mbiya Kanku ni bondia kutoka huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwa upande wa Dulla Mbabe ni bondia ambaye amepigana jumla ya mapambano 45. Katika hayo mapambano 45 ameshinda mapambano 31 huku 28 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 12 huku mapambano mawili akipoteza kwa KO na akitoka sare pambano moja. Ana hadhi ya nyota 2. Kwa Tanzania ni bondia namba 3 kati ya mabondia 29, huku kidunia ni bondia nambari 153 kati ya mabondia 1400. Kumbuka pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Amur Haji ambapo alishinda kwa KO. Ilikuwa ni KO ya raundi ya 3 katika pambano ambayo ilikuwa na raundi 6, na anakumbukwa kwa mapambano kadhaa ambapo ameshacheza na bondia Twaha Kiduku. Amecheza na bondia Twaha Kiduku katika mapambano matatu, huku pambano moja akitoka sare, huku mawili akipoteza. Ana historia pia ya kucheza mapambano kadha kadha. Sasa ameweka video hii akifanya mazoezi akijiandaa na pambano hilo la Novemba 25. Alikuwa katika uwanja wa mazoezi akifanya mazoezi na kuandika tunajiweka sawa Novemba 25 ndani ya Morogoro, mashine ya kazi ipo kazini, afile munu asigale munu, akiweka na vialama vya ngumi. Na watu mbalimbali katika sehemu ya comment wakitoa maoni yao kama Gelson Msigwa ambaye ameandika afile munu asigale munu, na watu wengine pia wakatoa maoni yao. JR yeye akiandika nakubali, akiweka na vialama vya moto, koma mwanetu ushindi upo, ila kare kajamaa kanatoka Tanga, umesikia jeuli yake? Akimuuliza hivyo, sijajua na anamaanisha nini. Kanaitwa nani? Nikatafute kanavotamba, ameandika Official Sanga akimjibu huyu Haki Haki ambaye amemwambia Dulla Mbabe kwamba komaa mwanetu ushindi upo, ila kale kajamaa kutoka Tanga umekasikia, akimwandikia hivyo. Abdalla kila laheri akimwandikia anaitwa Shaks Omar huyu. Mwingine akiandika acha maili, Mandonga alikuwa anabeba magogo akageuzwa mlenda, kila laheri mwanangu, akiandika Mark Adaim. Komaa mwamba akimwandikia anaitwa Bin Shomar Tizi huyu anajiita hivyo, sio kitoto mzee, anaitwa Yohana Simtenda akimwandikia hivyo Dulla Mbabe. Baba umezamilia kuwa watu awamu hii, anaandika hivyo, anaitwa Dao Songs. Kocha wa fitness huyu hapa, Simba wanalialia nini? Akiandika Sogogigo, anajiita hivyo katika ukurasa wa Instagram wa bondia Dulla Mbabe ambaye ameweka video akifanya mazoezi akivuta pira hilo kuelekea katika pambano hilo la tarehe 25. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiandika Dulla Mbabe. Mwingine anasema kwamba asigale munu, anaitwa Mido Star, anajiita hivyo. Huna baya, zinatoka fresh, mchawi pumzi tu, pambana sana urudi kazini, tupo pamoja nawe, huna baya kamanda, ameandika Manu Rubani huyo, anajiita hivyo. Mbona hatari kidogo, unapigwa mwingi bondia, anaitwa Miss Paul. Ongeza pumzi kaka. Hakim Gota anajiita hivyo. Kazi kazi, anaitwa Lokatushe, anajiita hivyo. Mawe mawe akiweka na alama ya moto Samuel Dol akimwandikia hivyo Dulla Mbabe. Mazoezi bila akili ni utumwa, anaitwa Sia Bonga akimwandikia hivyo. Mnyama Mwananyamala kwa Kopa Stadium hiyo, anaitwa Rick Lock akiandika hivyo. Bila shaka uwanja unaofanya mazoezi bondia Dulla Mbabe huko maeneo haya, na huyu akimwambia hivyo. Wengine Dulla champion, kwa ushauri mzuri unafanya mazoezi hasa pumzi, usifanye katika vumbi, unaharibu mfumo wa upumuaji vizuri. Hilo tizi ukafanye katika ufukwe au sehemu isiyo na vumbi. Samahani kama nitakuwa nimekuboa. Anaitwa Ibrahim Rajab akimpa ushauri huo bondia Dulla Mbabe. Mazoezi haya lazima mtu aliye KO ya maana, ameandika Dalali Tesha. Oya, tarehe 25 linakufa jitu, anaandika Tiger Boy akijiita hivyo. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao.
kwa kile ambacho amekiandika na amekiweka bondia Dullah Mbabe kuelekea katika pambano hilo, akifanya mazoezi ya kutisha kabisa. Nitakuwekea video hii. Atakwenda kupambana na bondia Mbiya Kanku, bondia kutoka nchini Kongo. Kwa upande wa Mbiya Kanku, yeye ana hadhi ya nyota 1.5, ni bondia namba 2 kutoka nchini kwao Kongo kati ya mabondia 15. Kidunia ni bondia nambari 251 kati ya mabondia 1502. Amecheza jumla ya mapambano 17 huku akishinda mapambano 10, akipoteza mapambano 6 na kutoka sare pambano 1. Katika hayo mapambano 10 aliyoshinda, ameshinda mapambano yote kwa KO. Amepoteza mapambano 5 kwa KO katika mapambano 6 aliyopoteza. Ni bondia ambaye ana KO na TKO za kutosha tu katika historia yake ya ngumi. Lakini yeye ni mkazi wa Pretoria nchini Afrika Kusini, lakini ni bondia kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bondia huyu pambano lake la mwisho dhidi ya John Bopape alipigwa kwa KO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 12. Pambano lilifanyika mwaka 2022, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 9, na pambano lake la hivi karibuni lingine lilikuwa ni lile alilocheza na bondia Walter Dlamini, pambano ambalo lilishinda kwa KO ya raundi ya 7. Bondia huyu Mbiya Kanku alishinda kwa katika KO hiyo ya raundi ya 7. Kwa hiyo ni bondia ambaye mapambano yake hivi karibuni amepigwa, lakini pia mapambano mengine akiwa ameshinda. Anakwenda kupambana sasa na bondia Dullah Mbabe. Lakini huyu Mbiya Kanku ana historia pia ya kucheza na bondia Twaha Kiduku, ambapo alipambana na Twaha Kiduku mwaka 2016, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 8, na bondia Twaha Kiduku aliweza kumchapa bondia huyu kwa TKO au kwa KO ya raundi ya 3. Ilikuwa ni raundi ya 3 katika pambano ilikuwa na raundi 8, na Twaha Kiduku alishinda katika pambano hili. Na Twaha Kiduku katika mahojiano ambayo aliyafanya ambayo tumekuwekea hapa pia, alimzungumzia bondia huyu kwamba ni bondia ambaye si wa mchezo mchezo, kwa maana aliweza kumchapa ngumi moja ambayo ilimfanya aweze kupoteza kumbukumbu katika pambano hilo, lakini hatimaye katika raundi ya 3 bondia Twaha Kiduku alishinda katika pambano hilo. Kwa hiyo si bondia wa mchezo mchezo. Anakwenda sasa kupigana na bondia Abdalla Pazi wa Pazi. Katika usiku huo pia bondia Twaha Kiduku atacheza na bondia Victor Hugo katika pambano la raundi 10 siku hiyo ya tarehe 25. Bondia Twaha Kiduku, nikupe tu historia yake katika uzito ambao atacheza katika pambano hilo, uzito wa super middle, ingawa anacheza uzito mbalimbali. Kwa Tanzania ni bondia namba 1 kati ya mabondia 29, kidunia ni bondia nambari 91 kati ya mabondia 1400. Amecheza jumla mapambano 29, ameshinda mapambano 20 huku mapambano 8 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano 8 huku pambano moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Victor Hugo, bondia kutoka Argentina, yeye ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2, amecheza jumla mapambano 21. Katika mapambano 21 ameshinda mapambano 9 huku matatu akishinda kwa KO na kupoteza mapambano 11, matano akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Ni bondia namba 6 kutoka nchini kwa Argentina kati ya mabondia 39 katika uzito wa light heavy, huku dunia ni bondia nambari 112 kati ya mabondia 1232. Pambano lake la mwisho alishinda dhidi ya Jogol Daniel, ilikuwa ni mwaka 2022, alishinda kwa TKO ya raundi ya 5 katika pambano la raundi 6. Nini mtazamo wako kwa haya mazoezi yanayofanya bondia Dullah Mbabe na mapambano mengine ambayo niliokutajia hapo kama la Twaha Kiduku na lile la Karim Mandonga? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au message au kutu DM, utachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.